Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Na mimi namshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda katika maisha yangu, hasa kwa siku ya jana. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Nilipotoka hapa, nilitoka muda umeenda. Huyu mtoto waga namwachia biashara pale Gengeni, waga anauza pale, namkutaga pale Gengeni. Nilipofika pale akainuka akaniambia, mama, nasikia kichwa kinaniuma, njoo ukae hapa. Nikamwambia nenda unipatie sweta nyumbani, alafu niletee sweta wewe uende nyumbani ulale, alafu upitie pale Panadol umeze. Akaniambiaje, mama, sasa Panadol zitanitibu na ulimi nao unauma. Akaniletea sweta na mwamvuli, kuna manyunyu yalikuwa yameanza, akaniletea sweta na mwamvuli. Mimi nikaendelea kuhudumia wateja pale, amenishikia mwamvuli. Baadaye wateja walipopungua, nikamwambiaje, Neema, nenda ukae pale sasa, wewe umejikinga mvua. Akaenda, yalikuwepo mawe, akawa amekaa pale. Baadaye sijui alisikia nguvu zimemuishia, akawa amekaa. Alipokuwa amekaa pale, nikawa sasa namwangalia na maneno yalikuwa yanaendelea, nikamuita, wewe Neema, amka uende nyumbani, ulale nyumbani, sasa unaona hapo umelala hapo. Haitiki. Nikamuita mara ya pili, haitiki. Ikabidi nimfuate pale alipokuwa amelala. Alipokuwa amelala amejinamisha hivi. Nikafika nikamshika mtoto amelegea mwili mzima, kumshika nikaanza kuomba, ndio akaanza kutoa mate mdomoni, akawa anatetemeka kama mtu wa degedege. Nikaendelea kukemea ile roho, nikakemea, nikakemea. Akaendelea kuwa anapiga kelele, ananiambia mama, kichwa kinaniuma sana. Nikaendelea kukemea, nikaendelea kukemea, nikamweka mgongoni amelegea, nikamwambia shika, jikaze. Akaniambia mama, nasikia kichwa kinauma sana. Nikamwambia jikaze. Nikaenda naye nyumbani, nikafika ndani, nikaendelea kumuombea. Baadaye nikampigia tena mzee wa kanisa Mvanga, akaendelea kumuombea huyo mzee wa kanisa kwa njia ya simu. Baadaye akaniuliza anaweza kuongea? Nikamwambia yeye anaweza kuongea. Nikamwekea simu sikioni, alikuwa anakemea roho ya mauti, huyo mzee wa kanisa alikuwa anakemea roho ya mauti. Baadaye nikampa chakula akala, baadaye akawa ametapika, alichokula akawa ametapika. Namshukuru Mungu amelala vizuri, ameamka yuko mzima hata sasa huyo hapa ninaye hapa. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Ule ulimi uliokuwa unauma, nikamuuliza ulimi unauma, akasema ilikuwa nauma huku kwenye makoo, lakini saa hizi siumi, saa hizi niko mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo, ni sadaka ya shukrani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na mimi niko mbele zenu, nina mengi ya kumshukuru Mungu. Ni mengi sana Mungu amenifanyia kwa kweli. Nikisema nitaje kimoja kimoja ni mengi sana. Lakini ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu. Ameonekana kwenye maisha yangu, amenitendea mengi, amenishindia mengi, amenipigania mengi. Ninamshukuru sana Mungu. Lakini pia ninapomshukuru Mungu mbele zenu siwezi kuacha kuishukuru kanisa la Gilgal, na zaidi sana kumshukuru Baba Askofu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokokea hapa, nimelelewa hapa, na hata hivi nilivyo mafundisho yote nimeyapokea hapa. Kwa kweli ninambariki sana Mungu. Sijawahi kujuta kuwa kwenye hili kanisa kwa sababu nimebadilika sana mimi binafsi, ni namna nilivyokuwa zamani na hivi sasa nilivyokuwa. Ni kweli Mungu ametenda mambo makubwa sana kwenye maisha yangu. Amenibadilisha kwa kiasi kikubwa. Lakini pia safari yangu ya wokovu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi sana. Ni changamoto nyingi ambazo nilikuwa nakutana nazo. Kuna muda nilikuwa nakata tamaa. Kuna muda nilikata tamaa, kuna muda nikaona hapa siwezi, labda niache. Lakini ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu hakunyamaza kimya wala hajawahi kuniacha. Kuna wakati ambao nilikata tamaa, lakini nilisikia ndani kwamba sauti inaniambia endelea. Na wakati niliposikia hiyo sauti endelea, nilisikia napata nguvu na ujasiri mwingi wa kuendelea. Ninambariki sana Mungu. Lakini kubwa sana ambalo lilinifanya nisimame mbele yenu muda huu, ninamshukuru Mungu. Nilipookoka kwa kweli nilikuwa na uchungu sana. Nilikuwa nimebeba watu wengi sana kwenye moyo wangu ambao kuna mambo walinifanyia. Zaidi sana familia yangu. Kuna watu niliwashikilia kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna siku mama askofu alisema kuna watu kuna uchungu na uchungu labda umeshikilia watu, Mungu anasema uachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi nilikuwa mojawapo, nilikuwa nimeshikilia sana watu, ile kwamba unakuta mtu anakuumiza, unaweka kinyongo, unaumia. Kwa kweli hilo lilinisumbua sana. Na hata nilipokuja kuokoka, ukuaji wangu wa kiroho pia ulikuwa ni mdogo, kwa sababu nilikuwa nimeshikilia watu, yaani vitu vingi vilikuwa vinaniumiza. Lakini nilipokuja kujua hilo kwamba ni kushikilia mtu au vitu ni kikwazo kikubwa sana, nilimwendea Mungu, nikaomba rehema na nikamwomba Mungu, nipe neema ya kuachilia hivi vitu ili kusudi nikutumikie kwa uhuru, isiwe kitu chochote labda cha kuniziba. Kweli namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu. Sasa ameniwezesha kuachilia hao watu ambao nilikuwa nimewashikilia kwenye moyo wangu. Sasa najisikia hata niko huru, ninaweza kumtumikia Mungu kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa maombi ya jana ya kufukua usiku, nilipotoka hapo usiku niliendelea pia kuyaomba hayo hayo. Usiku wakati nimelala niliota tu ndoto, nilikuwa watu wawili wanapigana wenyewe kwa wenyewe, mimi nawaangalia tu, wamepigana kweli. Lakini yule mmoja ambaye alikuwa ananikandamiza, ambaye kama vile yani alikuwa ananikandamiza mimi, sio mwingine kama alikuwa ananitetea. Yule alikuwa ananikandamiza mimi akaona kama akawa amelemewa nguvu. Kwa hiyo wamepigana na mimi nimekaa naangalia, ila asubuhi nimeamka nina furaha, nina amani. Nambariki Mungu sana kwa maombi.
Amina, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amina, mimi na ushuhuda kidogo. Ninashughulika na kampuni ambayo inashughulika na masuala ya insurance, lakini pia kuna nyingine pia inashughulika na mambo mengine ambayo mambo madogo madogo pia ambayo tukipata tenda za kazi za watu tunafanya. Lakini mwaka jana, tuseme mwaka jana, kuanzia mwaka jana na mwaka huu tuseme ni kama yani sikufanya kazi, kwa sababu kuna kazi ambazo pia nilipewa lakini baadaye wakatunyang'anya. Lakini kikubwa ambacho nataka nishuhudie ni kwamba kule ofisini wakawa wananipigia simu wananiambia, mama omba, tunajua kwamba wewe unaombaga, hebu omba. Kuna kazi tulikuwa tumepewa ya hela nyingi, lakini sasa mabosi wakawa wa kwenye ile sehemu ambao walikuwa wametupa kazi wakawa na kama wanazuia, anakuja huyu anasema hiki, anakuja anasema hiki, na ilikuwa ni kazi ya pesa kubwa. Lakini mwisho wa siku wakaniambia omba, nikasema kweli naomba. Na ilikuwa inaonekana kama kampuni kama hakuna kazi kinachoendelea, hakuna pesa, hakuna nini, hakuna chochote. Lakini juzi akanipigia simu moja akaniambiaje, mama, kuna ile hela ya sehemu fulani ambayo tulikuwa tunaifuatilia sana, sasa imepatikana. Nikamwambia imepatikana yeye? Akaniambia yeye, lakini wamesema wataiweka siku za karibuni. Nikasema haya. Sasa nilikuwa nimeenda benki kuwachukulia baadhi ya pesa ambazo walikuwa wanahitaji kwa ajili ya ofisi. Sasa nilipoenda nachukua balance, naona balance kubwa. Nikasema ah, nikamuuliza yule tela, wewe umeangalia vizuri hii ni akaunti yangu? Akasema yeye, akataja inaitwa Sunshine. Sasa Sunshine. Nikamwambia yeye. Nikamuuliza umeangalia ndio yenyewe? Akasema yeye ndio yenyewe. Nikamwambia angalia vizuri hii figa, hujakosea? Akasema hapana, sijakosea. Na nilimuuliza hivi kwa makusudi kwa sababu kuna wakati mwingine kuna mchezo fulani wanaofanya benki, wanaweza kupitishia hela za mtu kwenye akaunti yako alafu baadaye wanazitoa. Na hicho nishakiona mara nyingi. Kwa hiyo nikamwambia naomba angalia tena, akaangalia akaniambia is okay, ni ya kwako. Basi nikatoka. Nilipotoka nikapigia ofisini nikauliza, jamani, vipi? Mlisema kwamba ile pesa wanaingiza lini? Akasema wamesema wiki hii. Nikamwambia basi mambo yako tayari. Wakashangilia wakasema hivi, Bwana amejibu maombi yako. Na mimi nikasema kweli niliomba. Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Amen. Kuna mahali walikuwa wametufunika wakatufukia. Kazi tumeipata, tumeifanya, lakini kupata malipo ni kazi. Kuna watu wanafunika tu, wanafunika tu. Lakini Bwana alisema juzi ni kwamba anaturudishia na ile miaka iliyoliwa na nzige na turutu na parare na marumaru. Kwa hiyo wakanipa first installment lakini kubwa kiasi kwamba hiyo haukutakiwa uifanye hiyo. Nikamtukuza Bwana. Huyo ni Bwana. Hebu mpe tena Bwana Yesu makofi kwa jinsi ambavyo anatenda. Tunapoomba Mungu wetu anajibu. Amen. Tunapoomba Mungu wetu anajibu. Tuendelee kuomba, tuendelee kumtumaini Mungu, atafanya na yale mengine ambayo hajafanya, iko siku Mungu atatenda. Nasema iko siku Mungu atatenda, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Baada ya shuhuda hizo, naomba simama pale ulipo na kwenda kumwalika mama aje amwingie mtumishi wa Mungu ambaye kinachojiri. Mama karibu, piga makofi wakati mtumishi wa Mungu anafika mahali hapa. Hajafika bado, makofi bado.
Baba Mwenyezi, katika jina la mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo, tuna mioyo iliyojaa sifa na shukrani nyingi kwa sababu umetuleta katika uwepo wako jioni leo, na asante kwa sababu ya mapenzi yako na makusudi yako ambayo umeendelea kuyadhihirisha katikati ya kanisa lako, na tumeendelea kuona unavyotenda Mfalme. Tunaomba turudishe sifa na utukufu. Tumepokea shuhuda za matendo makuu ambayo umeyatenda na yale ambayo umeyadhihirisha katika ulimwengu wa roho kwamba yapo kazini, yanaendelea. Ninaomba pokee sifa kwa hayo yote, na tunaenda kuamini kupokea makubwa kuliko hayo Mfalme, kama maandiko yanenavyo, ulivyomwambia Nathaniel ya kwamba asishangae kwa sababu umemwona chini ya mtini, akiendelea kufuata ataona hata yanayozidi hayo, na ndicho tunachokuamini kwamba tutaendelea kuona yanazidi hayo Mfalme. Naomba jioni hii iwe jioni njema tena kwetu, katika mahali ambapo utazungumza na maisha yetu, utatujengea imani ya kiwango kingine tena katika jina la Yesu kupitia neno lako, lakini utasikia kuomba kwetu na kunena kwetu mbele zako. Hebu tuatamie kwa nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu utufunike tunapoomba. Tuombe katika uvuli wa nguvu za Roho Mtakatifu, na utujalie neema ya kusikiwa na wewe. Wacha nafasi niache kwako, unitumie kama unavyopenda, nipungue uongezeke, na jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusalimia mtu ambaye Mungu amekujalia kwa jirani yake leo. Salimie kwa furaha kubwa. Haleluya. Tunashukuru kwa shuhuda zote ambazo tumezipokea za namna Mungu anavyotenda, na si kwa maombi mengine haya yanayoendelea. Mungu ameshaanza tayari, na kama ameshaanza tayari, amini kwamba mwaka mzima mambo yatakuwa sio ya kawaida. Tunaenda kuingia katika msimu, sema msimu wa mavuno. Haleluya. Na wengine wameshaanza tayari. Kama watu wanaweza kalima, wengine wakakausha mazao yakafia shambani, mwingine kwa mvua hiyo hiyo, kwa unyevunyevu huo huo, kwa hali ya hewa hiyo hiyo, mwingine anavuna, mengine yamekauka. Si maandiko yamesema wengine wataanguka kulia kwako, wengine kushoto kwako, lakini wewe utasimama. Jina la Yesu libarikiwe. Waovu watakufa kwa njaa, wenye haki watakula. Ndivyo maandiko yanavyosema. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa tunashukuru kwa ajili ya shuhuda zote zote ambazo zimetolewa. Shuhuda Pastor Kelemi, unafanya kazi alafu hulipi, na watu wanajua kabisa unafanya kazi, alafu wakati tunazungumza habari ya kufunua, tayari Mungu yuko kazini, kabla hakujanena tayari ametenda. Haleluya. Nimefurahia ile ndoto yule binti nani, Debora, yule aliyekuwa anakuonewa anadundwa kweli kweli, na ndivyo inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Yaani alikuwa anaonewa hivi, wako wanadundwa huko waliko kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Waliokuwa wanaonea watu wa Mungu wanadundwa, sema wanadundwa. Haleluya. Hii ameona ni halisi kwenye ulimwengu wa roho. Mimi naamini kwenye maombi yako na kitu kinaendelea. Kuna falme huko ndani ya ulimwengu wa roho zinadundwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kanisa kutembea kifua mbele. Ni mwaka wa watu wa Mungu kutembea kifua mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Maombi yangu ni kwamba Mungu akujalie kuwa na imani, kuyachukua haya maneno kama maneno halisi, na Mungu akusaidie kabisa ile roho ya kuzoea isipate nafasi zamu hii. Pokea vitu vya kimungu katika uhalisi wako. Amina. Amen. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10. Tunaendelea na lile somo letu au na kipengele. Maombi ni yale yale, ni mavuno. Furahi katika mavuno ya Mungu, lakini tuna Kipengele cha kufukua yale ambayo shetani aliyafukia, aliyafunika. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 10 mstari wa 20 mpaka mstari wa 25. Biblia inasema Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benyamini ikatwaliwa. Kisha akaleta kabila ya Benyamini karibu kwa jamaa zao, jamaa ya Wamatri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko, naye aliposimama kati ya watu, alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme, akaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunazungumza jambo lile lile. Fikiria hii hapa, inawezekana wengine hawajawahi kusoma hapa, lakini story inaanzia kule nyuma kabisa, nadhani ni sura ya 9 baadaye ikaja sura ya 10. Familia hii kuna mtu alikuwa anaitwa Kishi, alikuwa na familia, na miongoni mwa wanafamilia wake kulikuwa na kijana wake mmoja anaitwa Sauli. Siku moja punda wa familia hiyo wakapotea. Kishi akamtuma Sauli, nenda mkatafute punda wamepotea. Akampa na kijana mmoja mtumishi, wakaambatana wakaenda kutafuta punda. Wakaenda maeneo mengi sana, sio kijiji kimoja, walienda vijiji na miji na maeneo mbalimbali ya mbali kabisa, tafuta punda sana sana. Sasa wakati wameendelea kutafuta punda wakawakosa, wakawa wamefika mpaka mji mmoja au eneo moja inaitwa Rama. Huko Rama siku hizi wanapaita Ramallah, wanakaa Wapalestina huko. Zamani walikuwa Rama walikuwa ndio makao ya Samueli kwao. Siku hizi panaitwa Ramallah, wamekuwa mmoja maeneo ya madaraka ndani wa Palestina. Wakaenda wakafika mpaka kule Rama. Wamefika Rama, yule mtumishi akamwambia, kwenye huu mji wa Rama kuna mtumishi wa Mungu mwonaji anaishi, twende tukamuulize kwa habari ya hii safari yetu. Wakashauriana, wakaulizana pia na sadaka, kwa sababu Sauli akasema hatuwezi kwenda kumwona mtu wa Mungu huyu mikono mitupu, tuna nini cha kwenda naye kumpelekea? Yule kijana akasema na fedha hapa kidogo, tunaweza kwenda naye. Wakaenda wakampata yule mzee Samueli. Samueli akawaambia kaeni mlale. Wakalala hapo, wakala pamoja. Baadaye akawaambia habari ya safari yao, akawaambia punda mwatafuta ameshapatikana tayari. Mzee wenu sasa anajishughulisha kuwawazia ninyi, lakini punda wako nyumbani tayari.
Lakini mambo mengine ni kwamba Mungu amekupa mambo yote ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya Israeli, amekupa wewe Sauli. Samuel akachukua chupa ya mafuta akampaka Sauli, akamwambia wewe ndio mfalme wa Israeli. Sauli hakuamini. Sauli hakuamini kwamba ndio hivyo, kwa namna rahisi amekuwa mfalme, amepakwa mafuta ya ufalme. Geukia jirani yako, kwa ni rahisi hivi. Haleluya. Kwa haya maneno haya tunayoongea ni rahisi hivi. Kuna mambo Mungu anafanya kwenye maisha yako, sio kama yanahitaji kuja na kishindo kikubwa, yanakuja rahisi hivi, maneno rahisi kama haya, maombi kama haya tunaomba hapa, maombi haya rahisi hivi, taona Mungu katika viwango vya pekee. Sauli akawa amepakwa mafuta, akaambiwa akitoka hapo viashiria atakutana naye. Kutoka hapo atakutana watu, watakupa mikate, kuna wengine utakutana nao, sio watafanya nini, wanambuzi sio na nini. Mwisho utakutana na manabii wanatoka kule, ukifika Gibea. Gibea ndio kwao, yeye kwao palikuwa ni Gibea, panaitwa Gibea. Wakati umefika kule Gibea kweli, utakutana na manabii, kundi la manabii wanateremka, wanatabiri. Utakapokutana nao mkasalimiana, Roho wa Mungu atakuinjilia na wewe utaanza kutabiri pamoja na wao. Na ishara hizo zikitokea, Roho wa Mungu atakuja kwa nguvu juu yako, na wewe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Baada ya kukutana na manabii wanatabiri kule Gibea, Roho wa Mungu atakujia juu yako kwa nguvu sana, na wewe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Na ukiona umegeuzwa kuwa mtu mwingine, Roho wa Mungu amekuinjilia, jue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Muda huo kila utakaloona vema kulifanya lifanye, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Kama neno tunasoma, ninaongea, nimeshasoma nini? Kuna watu walishasoma, nyosha mkono ambao wameshasoma. Oh, wengine hawajaisoma, halafu ambao hawajasoma ndio wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale juu tu mstari wa 10. Wacha nianze mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akakitwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wako. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli, katika mpaka wa Benyamini huko Selsa, nao watakwambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari ya punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Maloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Na hao watakusalimu na kukupa hiyo mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Na baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu kwenye kinanda na taa na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yao mpaka Gilgali.
Nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokuja na kukuonyesha itakayopasa kufanya. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa haya tunayosoma kule chini kuanzia mstari wa 20, wako tayari sasa Gilgal, wako Gilgal. Sema wako Gilgal. Yaani hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapo tayari wako Gilgal. Wako Gilgal, wanataka sasa, Samueli anataka atangaze mbele ya mkutano mzima wa Israeli mfalme. Anataka amtangaze Sauli mbele ya jamii nzima ya kabila zote za Israeli kwamba Sauli ndiye mfalme, na atamke madaraka ya mfalme. Haleluya. Kumbuke ilikuwa ni mara ya kwanza kupata mfalme. Alikuwa hajawahi kuwa na mfalme miaka yote tangu Israeli wamekuwepo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kupata mtu anaitwa mfalme. Kwa hiyo hawakuwa wanajua chochote kuhusu mfalme na madaraka ya mfalme ndio nini, ni yapi. Kwa Samueli alitaka tangaze mfalme Sauli na atangaze pia na madaraka yake. Madaraka ya mfalme ni madaraka ya sasa. Wakakutana hapo, walikuwa na utaratibu, Mungu mwenyewe anawaonyesha kabila hadi kabila. Wakapiga kura. Utaratibu wao hiyo kura sio walikuwa wanapigaje, lakini wanajua hapa Mungu amesema ni kabila hii. Wakati wanapiga kura kabila kwa kabila, kabila ya Benjamin ikatwaliwa, kwa maana kwamba mfalme yumo ndani ya kabila ya Benjamin. Wakaendelea kutafuta yuko jamaa ipi ndani ya kabila ya Benjamin. Wakapitisha jamaa zote za Wabenjamin, jamaa iliyokuwa inaitwa Wamatri. Wamatri wakatwaliwa. Jamaa kwa kipindi hiki tungesema ukoo labda. Haleluya. Ukoo wa Wamatri ukatwaliwa. Ndani ya ukoo huo wa Wamatri wakapitisha mtu mmoja baada ya mwingine wa ukoo huu. Nani kati ya watu wanaotokea ukoo huu ndiye Mungu amemchagua kuwa mfalme? Mtu kwa mtu wakapita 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 mpaka ikafika Mungu anasema ni Sauli. Yaani wamepita wote hakutokea, lakini jina limeshajulikana, anaitwa Sauli. Haleluya. Sauli yuko wapi? Haonekani. Ndani ya jamaa ya watu kuna mtu anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Mungu amemtaja ndiye mfalme. Wakati anapitisha mtu kwa mtu wa jamaa ya watu hakutokea. Kama tu kwa Yesu alipitisha mtu baada ya mtu mpaka anatakiwa hakuonekana. Ndivyo ilivyotokea kwa Sauli, mtu baada ya mtu mpaka mwisho, halafu aliyetajwa kuona hayupo. Wakauliza, kuna mtu hajaja? Kuna mtu tumesema watu wote waje, kuna mtu hajafika? Haleluya. Wakamuuliza Bwana, kuna mtu hajafika? Bwana akasema ndio, kuna mtu hajafika. Yuko wapi? Amejificha kwenye mizigo. Fikiria mtu anatakiwa mfalme, alafu anatafutwa yuko kwenye mizigo. Jaribu kuimagine kwenye mizigo, uchukulie ni kwenye godauni fulani, alafu huko ndani kuna magunia ya mpunga, alafu mfalme kajificha nyuma ya magunia ya mpunga. Haleluya. Yuko ndani ya godauni fulani hivi, alafu katikati ya magunia ya mpunga mfalme amejificha. Anayetakiwa kuwa mfalme amejificha katikati ya magunia ya mpunga kwenye godauni Useresere.
Bwana Yesu sasa, au Mabatini. Watu wako Kirumba wanatafuta mfalme atokeze wamtangaze. Miaka hii wanatumia neno kuapisha, wamwapishe. Anayetakiwa kuapishwa hayupo. Haleluya. Wanauliza Mungu, huyu mtu yuko wapi? Anasema yuko Mabatini kwenye godown ile la mipunga. Amejificha katikati ya magunia ya mpunga Mabatini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho shetani amefanyia Wakristo wengi. Mungu anatafuta mtu wa kumuinua. Kila kunyoshea kidole nataka nikuinue. Mawazo ya mtu huyu hayako hapo kabisa. Fikra za mtu huyu hazipo hapo kabisa. Imani ya mtu huyu haipo hapo kabisa. Yuko anawaza matatizo yake, yuko anawaza shida zake, yuko anawaza mambo yasiyoenda. Mungu anasema njoo nikuinue. Hii ni zamu yako, nataka kukuinua. Imani inakataa huko. Haleluya. Ngoja nikuulize swali moja hapa. Unafikiri kwa nini tuko hapa idadi hii tulioko mahali hapa? Hii ndio kanisa la Gilgal Pasiansi? Hapana. Lakini hapa Mungu yuko anasema njoo nikuinue. Kuna watu wako mahali wanasema haya masaa ukiyapoteza umepitwa. Wako wanatafuta. Na Mungu yuko hapa anasema niko hapa nataka kuwainua. Njoni muombe niwainue. Kuna mtu anasema tukiomba kuna masaa yatatupita, tutapoteza. Haleluya. Kuna mtu anasema tukiomba yanachelewa. Anaona kita kuomba anachelewa. Ndio hii kitu inaitwa kuwa kwenye mizigo. Mungu anasema nataka nikusimike kuwa mfalme, nikuapishe kuwa mfalme. Mwingine yuko kwenye mizigo. Haleluya. Imani ya aina hiyo haingii. Unafikiri shida ilikuwa nini? Mtu huyu wamempaka mafuta juzi tu, anajua. Sijui ilikuwa juzi tu, ilikuwa ni jana yake. Anajua kabisa amepakwa mafuta wawili, yeye na Samueli, hakuwepo na mtu mwingine. Yule mtumishi alimwambia wewe tangulia mbele, akatangulia. Kwa hakujua kilichoendelea. Huku nyuma Samueli na Sauli wakabaki pamoja. Samueli akatoa kichupa chake cha mafuta mfukoni akammiminia. Akamwambia Mungu amekuchagua kwa mkuje watu wake Israeli, waokoe na maadui zao. Anajua, nadhani kwa jana yake au juzi yake. Anajua. Na ni yeye wameongea, tangulia Gilgal. Haleluya. Tutakutana huko. Nataka kuja kukutangaza mbele ya jamii yote ya Israeli, mbele ya kabila zote za Israeli. Tangulia Gilgal, nikukute huko. Yeye baada ya kwenda Gilgal, sio alienda, sio ndio hakwenda, maana hatujui mzigo ilikuwa Gilgal, ilikuwa wapi hata sijui. Vyovyote ilivyokuwa. Badala ya kwenda mahali ambapo ameambiwa na Samueli, tukutane nikutangaze kwa mfalme, yeye ameogopa. Ameona haya mambo si kiwango changu. Yaani kilichomfanya jifiche ni hicho. Mimi kabisa, mfano mimi hapa. Haleluya. Hivi inaweza kuwa rahisi hivyo? Hivi nitaweza kweli kupigania taifa? Hivi kweli ninaweza kuongoza watu? Hivi kweli wakinisimamisha pale mbele itakuwaje? Ila ile kuwaza wakinisimamisha mbele ya watu wote itakuwaje? Haiwezekani.
Akaenda akatafuta godauni moja ina magunia mengi, akajichomeka katikati ya magunia. Haleluya. Bora wakinitafuta wanikose, wanitafute nisionekane, waweke mingine. Ilikuwa mawazo yake na mipango yake. Mimi wanitafute wanikose, waweke mingine. Kuna watu wameachia baraka zao watu wengine. Mungu akupe ufahamu katika jioni la leo katika jina la Yesu. Kuna watu wamegawa fursa zao kwa watu wengine kwa sababu ya kutokuwa na imani, kwa sababu ya kukosa ujasiri, kwa sababu ya kutoweza kuchukua hatua, kwa sababu ya kutoweza kumwamini Mungu, kwa sababu ya kupoteza fursa zinazokuja mbele zako ambazo Mungu anazileta, kwa sababu ya kukosa timing ya kimungu, kutotambua majira na nyakati za Bwana, kutojua ya majira haya Mungu yuko anafanya jambo fulani sasa hivi. Kuna watu wakati Mungu anafanya jambo fulani hawagundui, wanapitwa kwa sababu hawajui kwenda na timing ya Mungu, hawajui ili wafanye mambo ambayo Mungu anataka wafanye, wakutane muujiza wao. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Timing ya Mungu. Kwa sababu akawa kwenye mizigo. Na mimi nawaambia tunapoomba mahali hapa, kama kuna kitu nataka tukiomba Mungu atusaidie, atuondolee, ni ile hali ya kukosa kuconnect, kujiungamanisha na si nitumie neno gani, si nitumie neno wimbi la Roho Mtakatifu, mtembeo wa Mungu, wakati wa kimungu, kujiungamanisha na mwachilio wa wakati, mwachilio wa kimungu wa wakati. Haleluya. Neema ya wakati. Biblia imesema kila jambo chini ya jua lina wakati wake, na kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Sio kusudi moja linaishi majira yote. Kusudi fulani linakuwepo kwa kipindi chake fulani. Kipindi chake kikipita, hilo kusudi halipo, linainuka lingine. Kama ukuchangamka likakupita, subiri lingine, sio lile lile tena. Maana kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Kila kusudi lina majira yake, lina wakati wake. Sio kwamba nyakati zote ni za jambo hilo hilo. Sio kwamba Mungu anafanya mambo yale yale nyakati zote. Anafanya mambo fulani kwa wakati fulani, wakati ukipita anaenda na mwondoko mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Sauli alikuwa na mawazo kama tulionayo wengi, yanayosema nisipopatikana wataweka tu mwingine. Haleluya. Yanayosema hivi, mimi kweli nastahili. Hayo mawazo ya mimi kweli nastahili ndio yalimpeleka kwenye mizigo, kujificha. Yale mawazo hivi ni rahisi namna hii ndio yalimpeleka kujificha. Yale mawazo watanitazamaje, hivi mimi na mimi naweza, hivi na mimi naweza, ndio yalimpeleka kujificha. Haleluya. Mungu akasema ni huyo huyo yuko kwenye mizigo. Wakakimbia vijana wakamkuta huko, wakamfukua. Sema wakamfukua. Haleluya. Hebu maombi ya leo ya kufukua.
Na wewe pale ulipojificha kwamba huwezi uamini, yafukue imani yako leo, yafukue uwezo wako kupokea vitu vya kimungu, yafukue neema uliyokuwa unaiacha na kupita unaachia watu wengine, yafukue kibali ulichokuwa unaacha unapitwa unawaachia wengine, yafukue katika jina la Yesu. Mungu aliposema amejificha kwenye mizigo, vijana haraka wakakimbia, wakamfukua kwenye mizigo, wakamtoa huko, wakamleta. My God. Walipoleta mtu, kila mtu anasema jamani, mtu kama huyu wa kujificha. Maandiko anasema aliposimama katikati yao anawazidi wote. Unajua kuna mbegu ya kuwazidi wote, wewe ndio tu ulikuwa hujaamini. Haleluya! Unajua neema ya kuwazidi wanaoshindana na wewe wote. Una kipaji cha kuwazidi wote. Kuna watu wanaona chokuhubiria. Mwambie jirani yako, simama uwe mrefu. Kama ile Kiswahili, mwambie Kiingereza, mwambie stand tall. Haleluya. Mwambie stand tall. Hakuna kujirudisha chini. Stand tall. Sijirudishe chini. Wananizidi. Stand tall. Jina la Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema ndugu akasimama, watu wanamwangalia, mkutano mzima, kabila zote 12 wanamwangalia kwa juu, kutokea mabega kwenda juu, yuko juu ya kila mtu. Akamshangaa mtu aina kama wewe unajificha, uko juu ya kila mtu halafu unajificha. Watu wote unawaangalia kwa chini halafu unajificha. Wacha mwaka huu kuje neema itakuwezesha waliokushindana wewe uangalie kwa chini katika jina la Yesu. Waliokupinga uangalie kwa chini kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo uyaangalie kwa chini kwa jina la Yesu Kristo. Vikwazo uviangalie kwa chini katika jina la Yesu Kristo. Stand tall kutokea leo. Simama wima, simama urefuke, uwe juu ya kila kitu na vyote vitazame kwa chini katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Stand tall. Tusimame. Haleluya. Agenda ile tunafukua kwenye mizigo. Na Mungu atujalie kuona mizigo ilikuwa imejificha humo ndani. Mizigo ya kutokuamini, mizigo ya hofu, mizigo ya kutokujaribu. Kuna watu wana mizigo ya kutokujaribu. Mimi siwezi. Yaani hata hajajaribu anatangulia kusema siwezi. Uona huo ni mzigo mzito mno. Hata hujaanza unasema nitashindwa. Unashindwa hujaanza. Haleluya. Kuna watu wanashindwa hata hawajaanza chochote, wanashindwa kwanza. Mimi naona siwezi, mimi naona sikuzoea, mimi nizoea kuuza mandazi. Sasa hao wanaofanya vinavyozidi mandazi walisomea. Walisomea. Sina wewe ujifunze kama ulivyojifunza. Kwani mandazi yenyewe ulizaliwa unajua kuyapika? Si ulijifunza? Kama ulijifunza ukajua mandazi, sikubali kujifunza na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mandazi ulijua na ukuzaliwa unajua, sijifunze na kingine. Haleluya. Jifunze na kwenda Kenya, uangalie kule Kenya fursa zikoje, unaleta kama mizigo mingine unauza Mwanza. Haleluya. Karibu.
Maji ya uzima